Ukitaka kwenda kuuza ng'ombe mnadani, lazima ulipe ushuru wa mnada, ushuru wa soko. Huna jinsi. Kwa disproportionately, mzigo wa hizi kodi unawaangukia watu ambao ni watu wenye nguvu dhaifu zaidi katika jamii, na ndio hawa ambao wanatakiwa kuamshwa. Na hatuwezi tukaamsha watu kwa kuzungumza kwamba hatukatai kodi. Wasiokataa kodi watalipishwa mpaka watatoa damu. Hakuna kodi ambayo yani the fact kwamba serikali huwa zinatoza kodi haina maana kwamba zinaweza zikatoza kodi zinavyotaka. Watu ambao wamejiunga wako politically active wanakataa kodi za kipumbavu. Watu ambao hawajajipanga, hawajui, wanajua tu kuna nini, kulia tu, wanalipishwa makodi. We have to organize people. Hazitaisha bila political movement. Hazitaisha bila political change. Hilo ndio somo la historia ya dunia hii. Nimeulizwa swali juu ya kwa nini wanatoza rasilimali.
Rasilimali.
Mnasema dini yetu, rasilimali zetu. Nani amewaambia ni za kwenu by the way?
Eh?
Nani amewaambia ni za kwenu?
Ehe.
Nani jina sahihi zaidi ni rasilimali zilizoko kwenye mipaka yetu. Madini, dhahabu, nini nini yako kwenye mipaka yenu, yako Nyamongo, yako Geita, Bulyanhulu, wapi, yako kwenye mipaka ya Tanzania, ni ya kwenu. The mere fact kwamba yako kwenye mipaka ya Tanzania ni ya kwenu. Sheria zenu zinasemaje? Nani anayechimba madini hayo? Akisha yachimba, yakisha chimbwa, nani anayeyamiliki? Nani anayemiliki hizo pesa yakiuzwa? Huyo anayemiliki hizo pesa anatozwa kodi kiasi gani? Hayo mazingira ya kuchimba hayo madini yakoje? Mazingira ya kikodi. Hii ni mijadala ya miaka zaidi ya 20 iliyopita. Tumezungumza haya mambo more than 20 years ago.
Nakumbuka.
Madini yako Tanzania, lakini sio ya kwenu. Sio ya kwenu. Kwa sababu tulitunga sheria miaka ya 90 wakati wa kina Mkapa, zimeendelezwa na kina Kikwete na kina Magufuli na kina Samia, na sheria hizo zinasema wenye kumiliki madini ni wale wenye leseni ya kuyachimba. Ukiwa na leseni ya kuyachimba, unakuwa na halali ya kuyauza, ni mali yako na pesa unayopata ni ya kwako, na una ruhusa ya kufungua akaunti nje ya nchi. Unachotakiwa tu kuweka ndani humu ni kile kiasi cha kuweza kuendeleza uchimbaji. Siku yakiisha, unaishia na hela zako. Kwa hiyo unaposema madini yetu ni kwa sababu hujui tu tuliaminishwa hapa na kina Magufuli, tiwa ujinga tu.
Sio madini yenu. Wenye leseni ya kuchimba gesi huko baharini huko ndio wenye kuimiliki hiyo gesi. Ndio maana kwa sababu walifanyiwa fujo hapa na Magufuli na nini, wamefunga nani, wameziba nani ile minani visima vya mafuta yao baharini, wanasubiria. Na hiyo unaweza ukasema kwenye mambo mengi sana. Kwenye biashara ya utalii, who makes money kwenye tourism?
Ni hizi travel agents za kimataifa.
Anzia kufikiria, kwa sababu hatujui na nchi yetu tuna tatizo kubwa sana la ignorance. Kwenye haya maswala tuna ignorance kubwa sana. Watu wanajua, tuna madaktari wengi, ma PhD kibao. Ukianza kuchunguza watu, in fact we are such an ignorant nation. Anza kuangalia biashara ya utalii inafanyikaje. Hawa wanaotoka nje wanaokuja kwa maelfu kila mwaka, wanakuja wanalipia wapi pesa zao? Wanakuja na madola mifukoni,
Hapana,
wanalipa tourist packages, wanalipa nani kwa ajili ya mashirika ya ndege ya kwao, TUI, ile nini, ukienda Zanzibar zinakuja kila leo na kwetu mashirika ya ndege sio ya kwenu. Wanazilipia pesa za kukaa mahotelini, wanakuja kukaa kwenye mahoteli ya Tanzania. Hizo pesa zinalipiwa wherever they come from. Wakija hapa, mnachopata nyie ni ile tozo ya kitanda. Inaitwaje kaka John?
Inaitwa hoteli Levi.
Hotel levy mnatozwa kwa kitanda, na wanapoingia mbugani pale pale kwenye geti ya Ngorongoro au kwenye geti ya Serengeti pale, kama ukitoka Ngorongoro unaenda Serengeti au wherever zile dola chache chache zile. Mahoteli yaliyoko mbugani ni ya kwenu,
sio zote,
za kwenu ni ngapi?
si zipo, lakini jamani.
Tuambizane ukweli, tuambizane ukweli, za kwetu ni zipi?
Karatu.
Zilizopo watalii wazungu wanakaa Karatu, thubutu.
Wapo bwana. Wapo.
Ukuta amekaa Karatu, jua ana hela na wazungu wako wengi tu. Uliza hoteli za kitalii ni za nani zilizoko mbugani huko. Na sasa hivi Samia na watu wake wanafukuza Wamasai ili
Kuna moja ile hadi mawaziri walizuiliwa kuingia. Unakumbuka mawaziri walizuiliwa ile ya iko karibu na Serengeti, iko karibu na Mugumu, nitaikumbuka jina.
Grumeti ya ile Marekani.
Grumeti. Ya.
Kwa hiyo ukiuliza actually mbuga ni za kwetu, wanyama ni wa kwetu. Mbuga ziko kwetu, wanyama wako kwetu. Hela anaye pocket hela ni nani? Mlima uko kwenu Kilimanjaro, Watalipa hela za nini, za kuwapandisha mlimani na nini na nini, eh? Lakini sehemu kubwa ya fedha haipo kwenye hawa wanaopandisha watalii mlimani. Hawa wapate, sidhani kama inafika hata 5% ya mapato ya utalii. Basically sidhani kama nchi yetu inapata 10% ya mapato yanayotokana na utalii unaoendelea nchini kwetu. Ukienda Zanzibar, tens of thousands ya watalii wanakwenda Zanzibar. Ukisikiliza kwenye mitandao yao huku wanasema North Zanzibar ni ya Waitalia, ya Italians, they are talking, kwa sababu wenye kumiliki mahoteli kule they are Italians. Kwa hiyo turudi kwenye taxes. Nilitaka kusema kwamba siwe tuna yani kuna mambo tunayaamini amini, tunayaamini amini bila sababu, bila kuuliza maswali. Sisi ni taifa lisilouliza maswali na ni hatari sana. Watu wasiouliza maswali mtalishwa ujinga tu, kama hiyo kuambiwa kwamba tozo ndio inayojenga bwawa la umeme au inayojenga reli au nini. Mmesahaulishwa kwamba alikuwa ametoka Marekani tu mwezi wa ngapi ule, amekuja anasema amepata hela kutoka Benki ya Dunia, I IMF kwa ajili ya kujengea madarasa na nini. Tusikubali kutiwa ujinga. Na kuna kutiwa ujinga, ili uwe mjinga ukubali mambo ya kijingajinga. Tuendelee.
Sawa, kuna maswali mengi lakini nimemwona pia hapa tupo na Thabit, na Thabit alikuwa ameweka kitu kuhusiana na mkopo wa IMF na World Bank. Actually kulikuwa na payment tofauti tofauti. Kuna hii ambayo uligusia Lissu, lakini kulikuwa na nyingine ilitoka Julai ambayo imetoka under another program. Sasa nilikuwa naomba Thabit kidogo atusaidie katika kuchangia ili tozo, lakini pia tupitishe kwenye hii mikopo ya kimataifa. What are we talking about exactly? Kwa sababu nimeona kuna hilo swala.
Ni kama Maria amepotea. Kuna mnamsikia kweli?
Amnisikii? Hello?
Ninakusikia shangazi.
Ah, okay, sawa. Nadhani Heche ndio anisikia.
Tunakusikia, tunakusikia, tunakusikia.
Okay.
Sijui na mimi nasikika, nimewasha mic.
Umesikika? Umesikika, umesikika Thabit, karibu.
Okay. Asante, habari za jioni Maria, Lissu, Heche na wajumbe wengine wengi.
Karibu.
Asante, mimi nimechelewa leo, nilikuwa na mambo mengi, kwa hiyo mambo mengi.
Sawa, Thabit.
Hello?
Yeah, karibu, karibu, endelea tu.
Yeah, kabla sijazungumza tu ya IMF nilifanya tu sum up mchana ya maoni yangu baada ya mimi kuangalia pia hiyo press conference.
Karibu.
Nafikiri ukitafuta neno moja la kujaribu kusummarize hii press conference ya Waziri Mwigulu ni gaslighting. Yani alikuwa na gaslighting kwa Kiswahili chetu sijui tutawekaje, lakini ni yani ni kufanya kama wananchi hawaelewi mambo kabisa, kwamba ilikuwa inachekesha, lakini tuelewe kwamba hii ni, I think it's sio Mwigulu, ni cabinet position. Maana yake jana, kama mtakumbuka, cabinet ilikuwa imekaa, Maria.
Ndio, tuliona picha.
Yeah, kwa hiyo as much as Mwigulu presentation yake haikuwa nzuri, lakini hii ni serikali, it's a joint cabinet position. Kwa hiyo story ndo hizo kwamba tozo, kumbe wananchi mliomba wenyewe, hamkutuambia, sisi tunapiga kelele kila siku kwenye space, kumbe mlitaka wenyewe. That's the story. Kwa hiyo serikali imesikia, imeleta. Alafu kuna story kwamba tozo ni solidarity fund, kwamba ni tuwe na mshikamano, mshikamano sisi manake ni watawala na watu wanaotawaliwa, kwamba tuwe pamoja. Sijui kama tuko pamoja kwenye hilo. Amezungumza story za mizigo ya miradi mikubwa, ametoa reference ya Stiegler's na Na lile bwawa la Rufiji, na amesema hatuwezi kuahirisha, which is true, lakini Maria, tumewahi kudiscuss hapa mara nyingi, taifa tulikuwa hatuhitaji Stiegler's Gorge in the first place. Kwa hiyo hizo ni stories zingine. Tuna pia SGR, tuna finance kupitia sources zingine. Alafu unaona amekuwa very opportunistic kujaribu kuonesha wananchi kwamba swala la tozo linakubalika. Amefanya very opportunistic reference kwa ripoti ya Twaweza kwamba anasema nimesikiliza Twaweza, hata pia wenyewe wana back tozo, which I think is not right.
Absolutely.
Ukifuatilia, ukisoma ile ripoti ya Sauti za Wananchi ya Twaweza, that's not exactly ambao Twaweza wanasema hivyo. Kwa hiyo of course nimetoa tu comment kwamba Twaweza wajaribu kureflect how they frame their questions na vitu kama hivyo, kwa sababu wanasiasa ni watu ambao ni opportunistic, na leo wanaweza akawa wanatumia hivi CCM, kesho wanaweza akawa ni kina Heche. Kwa hiyo waziri amejaribu kuwa very opportunistic, kujaribu kupata hiyo legitimacy, kwa sababu tunajua Twaweza ni organization ambayo ni very credible. Kwa hiyo amejaribu kusema hivyo. Anyway, mimi sina mengi Maria, na nilisema nikuambie tu nizungumze machache kabla sijaenda kwenye kuangalia mpira. Maanake
We bwana wewe.
to be honest, mimi habari za saizi nikisikia habari ya ufafanuzi, to me it's like comedy, nacheka tu, lakini nilisema nizungumze kitu kimoja muhimu. Sijui kama mmezungumza kuhusu IMF, na kwa sababu ishu kubwa ya leo ambao ni Mwigulu ametaka kuaminisha watu ni kwamba serikali inasikia na kwamba kilio cha tozo kimetoka kwa wananchi, yani ushauri mkubwa wa tozo umetoka kwa wananchi, lakini ushauri mkubwa wa tozo haujatoka kwa wananchi, ushauri mkubwa wa tozo umetoka kwa IMF, na nitaeleza tu kidogo.
Sawa, aligusia Lissu, lakini niliona umeweka documents, kwa hiyo ni vizuri tukiweza katika space kupata hizo documents na ukafafanua.
Tukumbuke, yeah, nimepost hapo Maria, utakumbuka ilivyotoka ilikuwa signed July. Kawaida IMF ikiingia into a program na nchi huwa ina post ile document, lakini nakumbuka Maria, tulishangaa kwa sababu wakati IMF imeingia deal ya pili haikutoa ile report. Kwa hiyo tukapiga piga kelele. Mimi kuna watu pia nawafahamu, niliuliza kwamba kwa nini hamjapost, wakasema tutapost, lakini wamepost hii report mwezi uliopita wiki ya tatu. Nimepost kwenye Twitter feed, watu wanaweza wakaona. Lakini kwa background Maria, tukumbuke ni kwamba hii ni program ya pili. Program ya kwanza ni ile ambayo tulizungumza sana hapa, Catherine alikuwepo. Catherine alitoa analysis nzuri sana last year, ile deal ya COVID ya was it September 2021?
Yes, 2021, yes. Na hiyo ndio ambao waliiweka mapema kabisa tukaichambua.
Aliweka mapema ni dola 500 za Marekani. Na story nakumbuka story kubwa kwenye ile package ya kwanza IMF, nakumbuka serikali ilikuwa imemdenounce Magufuli kabisa kwamba walikuwa wanatumia neno the previous regime, the previous administration. Yani kwa hiyo ile deal ya kwanza ndio ilikuwa hivyo kwamba nchi imeokoka, imetoka kwenye kama utumwa au kwenye system za hovyo, tumeingia kwenye mfumo mpya. That was the story kwenye ile bailout ya kwanza. Sasa bailout ya pili hii ambayo nafikiri ndio very contentious, ambayo tukipata muda itabidi tena tuzungumze kama tulivyofanya last time. Tuliona Julai kwamba IMF imeingia hiyo package na Tanzania, na hii ilitokana na mikutano mingi ya, nakumbuka viongozi wa IMF walikuwa wanaenda sana Dodoma. Kwa hiyo tumepata hiyo bailout package ambayo ni 1.05 US dollars, kama trillion 2.5 za Tanzania. Sasa of course mimi huwa sipendi kupiga kelele kabla sijaona details, kwa hiyo tulikuwa hatuwezi kucomment kwa sababu ilikuwa haijatoka, lakini finally imekuwa published. Sasa ile deal ya kwanza ilikuwa, nakumbuka ilikuwa page 64. This time we have 137 pages. Sasa kuna mambo mengi, lakini a few highlights tu ambazo nitaka tu niseme. Nafikiri tutahitaji siku nyingine labda zaidi kuzungumza report nzima. Issue ya kwanza kubwa ni kwamba nasema ile report ina focus kwenye, unakumbuka Maria, tumekuwa tunapiga sana story sana kuhusu, especially mimi, kuhusu swala la domestic resource mobilization au domestic revenue mobilization ambayo ndio lugha famous ya IMF.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo hii report inasema inataka kufanya mambo matatu. Jambo la kwanza ni kuongeza domestic resource mobilization, ingine ni kurebalance spending na kuprioritize kwenye social spending.
Lakini kuna vitu for the sake of time nataka tuna highlight vitu vichache ambavyo utaona kwa nini kwamba nasema tozo imetokana na hii prescription ya IMF na sio ya wananchi. Kwa mfano mtapata muda msome, kuna vitu tulikuwa nimenote wakati nasoma. Kuna paragraph ndogo sana kwenye page ya 87 inasema kwamba moreover several new domestic tax measures on excise duties, VAT, individual income taxes, withholding taxes and other central government taxes have been included in the financial year 2022-2023 draft budget law. Sasa Lissu, nafikiri mwanasheria hapa na wengine mtakuwa mmeelewa kwamba serikali ilicommit kwamba